Fanikisha kutengeneza business plan bora ya vifaa vya ujenzi ni mwendelezo wa video zinazotolewa na Tan Business Channel. Unapotaka kuanzisha biashara ya vifaa vya ujenzi, kuna mambo mengi muhimu unatakiwa utekeleze. Huwezi kutekeleza mambo yote kwa ufanisi kama hauna maandiko yatakayokuongoza. Unatakiwa uwe na business plan ambayo ni dira itakayokuongoza kuanzisha na kusimamia biashara ya vifaa vya ujenzi. Business plan nzuri ni ile inayokuongoza kuanzia mwanzo hadi pale utakapoanzisha biashara ya vifaa vya ujenzi. Business plan pia inaweza kukusaidia kupata mkopo kutoka benki au fedha kutoka kwa wawekezaji au wahisani kwa ajili ya biashara ya vifaa vya ujenzi. Kwenye video hii tunaeleza jinsi ya kutengeneza business plan ya biashara ya vifaa vya ujenzi. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Kabla hujatengeneza business plan ya biashara ya vifaa vya ujenzi, ni muhimu kwanza ujiridhishe kuwa kuna fursa ya kufanya hiyo biashara. Jambo la msingi ni kuangalia changamoto mbalimbali zinazomkabili mteja wa vifaa vya ujenzi na kuzigeuza kuwa fursa ya wewe kufanya biashara. Sasa basi, ni zipi changamoto za mteja wa vifaa vya ujenzi? Kuna changamoto nyingi za wateja wa vifaa vya ujenzi. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zinavyoonekana kwenye video. Utengenezaji wa business plan. Baada ya kujiridhisha kuwa kuna fursa ya kufanya biashara ya vifaa vya ujenzi, kinachofuata ni utengenezaji wa business plan. Utengenezaji wa business plan ya biashara ya vifaa vya ujenzi umegawanyika katika sehemu 8 kama zifuatazo. Moja ni muktasari wa business plan. Hapa unaeleza kwa kifupi utambulisho wa business plan yako. Unaeleza kwa kifupi kuhusu biashara ya vifaa vya ujenzi unayotaka kuianzisha. Unaeleza jinsi utakavyopata ufumbuzi wa changamoto za wateja wa vifaa vya ujenzi, na vile vile utaeleza soko la wateja unalolenga na muktasari wa uwekezaji, mapato, matumizi na faida ya biashara ya vifaa vya ujenzi kwa muda wa miaka 5 ijayo. Pia unatakiwa kueleza kwa kifupi dira na dhamira ya biashara ya vifaa vya ujenzi ikifuatiwa na malengo yanayotakiwa kufikiwa na biashara ya vifaa vya ujenzi. Mbili ni maelezo mafupi ya biashara. Eleza kuhusu umiliki wa biashara inayotarajiwa kuanzishwa. Eleza pia mahali ambapo hiyo biashara itaanzishwa. Pia eleza mfumo wa biashara kama ni ya mtu binafsi, ubia au kampuni. Pia eleza malengo yaliyopangwa kufikia biashara ya vifaa vya ujenzi. Tatu ni uchambuzi wa soko la vifaa vya ujenzi. Unahitaji kuelewa kwa ufasaha biashara ya vifaa vya ujenzi na mambo muhimu ambayo yamo kwenye soko la biashara ya vifaa vya ujenzi. Inabidi ufanye utafiti wa ushindani wa biashara ya vifaa vya ujenzi na ueleze mambo wanayofanya wafanyabiashara wa vifaa vya ujenzi kukabiliana na ushindani wa soko. Eleza uwezo wa washindani na mapungufu yao katika usimamizi wa biashara ya vifaa vya ujenzi. Kwenye utafiti wako wa soko, jaribu kuangalia historia ya biashara ya vifaa vya ujenzi na mambo muhimu katika hilo soko. Jaribu kuangalia wamiliki wa biashara ya vifaa vya ujenzi waliofanikiwa na angalia jinsi wanavyoendesha biashara zao. Kwa nini wamefanikiwa? Je, unaweza kufanya vizuri dhidi ya hao washindani? Nne ni maelezo ya bidhaa za vifaa vya ujenzi. Eleza aina ya bidhaa za vifaa vya ujenzi ambavyo utakuwa unauza kwa wateja. Pia eleza jinsi utakavyotoa huduma kwa wateja na jinsi utakavyokabiliana na ushindani katika soko la vifaa vya ujenzi. Tano ni mikakati ya kuendesha biashara ya vifaa vya ujenzi. Inabidi uwe na mikakati ya jinsi utakavyotangaza biashara ya vifaa vya ujenzi.
Unatakiwa biashara yako ya vifaa vya ujenzi iwe tofauti kwa ubora ikilinganishwa na washindani wako. Kwenye upande wa bei za bidhaa, hakikisha kuwa unaweka bei nafuu za vifaa vya ujenzi ambazo zitakuwa na mvuto kwa wateja. Kwa upande wa huduma, jaribu kuangalia uwezekano wa kuuza vifaa vya ujenzi kwa mkopo kwa wale wateja ambao watakuwa wamekidhi vigezo ulivyoweka. Kuhusu matangazo ya biashara ya vifaa vya ujenzi, tumia mabango, mitandao ya jamii na hata redio au televisheni kutangaza biashara yako ya vifaa vya ujenzi. Kuhusu huduma kwa wateja au za wateja, hakikisha kuwa muda wote wafanyakazi wako wanatoa huduma nzuri zinazokidhi matakwa ya wateja. Sita ni muundo wa biashara na uongozi. Eleza muundo wa biashara ukitilia mkazo sehemu zinazohusika na uuzaji wa bidhaa za vifaa vya ujenzi, mambo ya ununuzi wa bidhaa na bohari au store ya kutunza bidhaa na viongozi watakaosimamia shughuli za biashara kwa ujumla. Eleza umiliki wa biashara kama vile ni ya mtu mmoja, ya ubia au ya kampuni. Lakini pia eleza majukumu ya kila kiongozi, wasifu wake na uzoefu wake katika kuongoza biashara ya vifaa vya ujenzi. Saba ni mpango wa fedha. Uchambuzi wa kifedha, inabidi ufanye uchambuzi wa kifedha ambao umegawanyika katika sehemu tatu. Kwanza ni unahusu mapato na matumizi, pili unahusu mtiririko wa fedha, na tatu ni mizania ya biashara. Kwenye uchambuzi wa kifedha unaonyesha taarifa ya mahitaji ya fedha na matumizi yake kwa muda wa miaka 5. Taarifa ya mapato na matumizi ya biashara itaonyesha mchanganuo wa makisio ya mauzo, matumizi na faida kwa muda wa miaka 5. Kwenye mtiririko wa fedha wa biashara utaonyesha mchanganuo wa makisio ya fedha za mauzo, matumizi ya fedha na fedha inayobaki katika muda wa miaka 5. Na kuhusu mizania ya biashara utaonyesha makisio ya kiasi cha mtaji kinachotakiwa kuwekeza kwenye biashara na hali ya kifedha ya biashara kwa ujumla kwa kipindi cha miaka 5. Namba 8 ni viambatanisho. Weka viambatanisho kuthibitisha taarifa mbalimbali zilizoelezwa kwenye business plan. Mfano wa viambatanisho ni kama vile historia ya mikopo ya siku za nyuma, picha mbalimbali za bidhaa za vifaa vya ujenzi, barua za utambulisho, leseni na vibali mbalimbali, haki miliki kama zipo, taarifa za kisheria na kadhalika. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutengeneza business plan ya biashara vifaa vya ujenzi. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.